Dozen Selection.
Tupo na Moni Central Zone right now, kama vipi kwenye Dozen Selection. Mimi ni Evans 2, welcome back tena na tena, au sio? Michongo yote mingi exclusive za kinyama unazipata sehemu moja tu, Dozen Selection, au sio bana? Sasa tulipishana naye kidogo, yani trips hapa na pale na nini, sema tumembamba sasa hivi. Washikaji wengi walikuwa na swali kuhusiana na kundi la Moko, yani wewe na Country Boy. Mlishawahi kupromise kwamba kuna album inakuja nyie wawili. Ilifia wapi ile album?
Tuna kazi nyingi sana mimi na Country, afu kiachila mbali kama Country na kazi zake nyingi, mimi na kazi zangu nyingi pia mimi kama mimi. Na tulikuwa tumeahidi hivyo kwamba baada ya album ya Country kutoka, umeelewa, kitu ambacho Country, sababu Country ipo kwenye game muda mrefu na nafikiri ni kitu ambacho anastahili kufanya, lakini kuna vitu ambavyo vinawekwa sawa ili album iweze kumnufaisha yeye na iweze kuwafikia mashabiki wake, umeelewa. Kwa hiyo tunasubiria mambo yanavyokaa sawa kuhusiana na album ya Country, then project zitapoanza kutoka, nafikiri project za Moko zitaendelea kufuatia kwa sababu vitu vyote viko tayari.
Kuna swali lingine tena aliuliza jamaa anaitwa Miraji toka Singida. Tangu tumesema tuna interview na wewe, tumekusanya maswali. Walisema tutakuja kuona siku moja unafanya collab na Roma kirahisi.
Yeah, it's business na sisi tuko Tongwe Records wote. Na nyimbo yangu mpya imetoka Tongwe Records, umeelewa? Na juzi Roma alikuwa ana show Dodoma, umeelewa? Mtu alikuwa na show Dodoma, mtu wa kwanza kulikuwa nipigie ilikuwa ni mimi, alikuwa anaulizia kuhusiana na sema mavazi nini nini. Na tulihang tulitoka kabisa, umeelewa? Kwa ni bro ambaye tunaongea mambo mengi ya maendeleo, tunaongea vitu vingi ambavyo ni vya kimaendeleo, umeelewa? Kuhusiana na what happens kwa kipindi cha nyuma kuhusiana na mimi na Roma, umeelewa? Ilikuwa kilichotokea kilikuwa kimetokea kwamba sawa, mimi kutoelewa labda movement yake alikuwa amefanya, umeelewa, au labda mimi kuona kuna utofauti au yeye kuona kuna utofauti kwangu, ikatokea na mimi nimejiexpress au pengine yeye kujiexpress mimi nimejiexpress, umeelewa, ilishatokea na imeendelea. Sasa tunafanya kazi, ushindani unakuwa ni wa kikazi kwenye show. Moko tunataka tufanye vizuri, Rostam unafanya vizuri na sisi tunataka tuwakalishe, umeelewa. Weusi wanafanya vizuri, tunataka tufikie na sisi zile level, kwa hiyo wana create vipi zile show. Kwa hiyo ushindani lazima unakuwepo, kama inatokea sehemu kwamba ni battling, kwamba tunafanya show tunataka sisi kuwa namba moja of course, na tunapofanya kazi tunapeleka radio tunataka kuwa namba moja. Kwa hiyo hatuwezi kutaka kuwa namba mbili, umeelewa? Kwa hiyo inapokuja swala la biashara, na mimi itakuwa ni biashara kubwa, kwa hiyo lazima iwe na mipangilio kwamba Moni na Roma wametoa ngoma, lazima iwe kitu kikubwa. Kwa hiyo kina mpango gani, kinanufaisha vipi, kinamnufaisha vipi Roma na kinaleta impact gani kwenye game. Kwa hiyo it's just matter of time na plan, au sio za kazi.
Wanasema Moni Central Zone sio mrahisi sana kukubali collaboration, au sio? Hii ni kweli?
Nafikiri mimi nilionekana sio mrahisi sana kushirikisha watu. Lakini collaboration mimi nashirikiana sana na wasanii wadogo. Unaelewa? Na wasanii wadogo wengi nashirikiana nao sana. Na ambao waga wanachipukia. Nafikiri wasanii wakubwa ndo ni mara chache kuniona mimi nimeshirikishwa na wasanii wakubwa. Umeelewa? Na nafikiri sijajua, so I don't know why, lakini inakuwaga ni time. Umeelewa? Umeona kama Country sasa hivi anafanya sana collaboration. Inakuwaga ni automatic inatokea. Iko kwenye muda wake, iko kwenye prime time ile kwamba sasa anafanya collaboration nyingi, watu wote wanamhitaji. Na mimi kuwashirikisha watu mwanzo nilikuwa naogopa kwa sababu nilikuwa mimi na madirector wangu ambao nataka kushoot nao video, kina Nicholas, kina Dewabeli, umeelewa? Muda huo kuna madirector wakubwa ambao wanafanya vizuri sana Bongo muda huo. Kwa unapokuwa nataka kushoot labda na director wangu nini, unakuta naogopa kufanya collaboration na mtu pengine ataanza kudoubt yule kwa director nataka kushoot naye. Umeelewa? Hata Roma wakati tunashoot usimsahau mchizi, alikuwa Nicholas hadi tumemuonesha video, kuna kazi moja Dogo Simao, kuna kazi yangu tulifanya Sembedona, kwamba ile mtu kaona ile ndo bwana da basi inawezekana akaweza. Na baadaye alivyompa nafasi mpaka sasa hivi wanakuja Rostam wanafanya naye Nicholas video na Nicholas amekuja kuwa director mkubwa.
Washikaji wengi sana ambao wanafanya hip hop Tanzania wanakuwa against kidogo na nyie kuhusiana na trap music, au sio? Kuna hadi rappers wa Kongo walisema trap ni kelele na nini, na tukusikia kutoka kwa Moni akisema jambo lolote. Leo tuko kwenye Dozen Selection right now. Ukisikia comments yoyote kutoka kwa mtu yoyote kwamba bana, washikaji wanafanya trap, trap ni kupoteza muda bana, kelele ni mziki ambao haudumu na nini, ni bubblegum music na nini, unajisikiaje?
Mtu akisema hivyo na akasikize ngoma kama Mtiti. Umeelewa? Unazungumzia uandishi, anaenda kasikilize Mtiti. Umeona na Shemsi kila siku analalamikiana na watu kwenye comment. Na watu wana comment tu, lakini ametoa albamu, umeelewa, kuna kuwa anakomaa sana kuuza albamu yake mpya sasa hivi Diwani ya Maalim, umeelewa? Lakini bado kuna watu, kuna changamoto, watu wana comment zaidi kuliko kwenye kurespond, umeelewa? Kwa hiyo tuko kwenye kuhamasisha vitu kama hivyo. That's why tumetoa nyimbo kama Mtiti kwenye midundo ya trap, lakini kuna uandishi wa maana ili kuweza kunyamazisha kelele za hivi. Umeelewa? Kuna aina nyingine ya muziki ambayo unavyosema kwenye trap ambazo tulikuwa tunafanya nyimbo za mapenzi kama ni Kisini Chumu, Mihela na ngoma nyingine Chuchudede. Na ngoma ambazo zimeongezea sana mashabiki wa kike. Umeelewa? Na kizazi kingine ambacho kilikuwa kisikilizi muziki wangu. Sawa, lakini kwa mwaka kwanza ilikuwa ngumu. Mwaka wa pili, mwaka jana imekubali trap. Umeelewa?
Na sasa hivi tumetengeneza playlist club zote. Umeelewa? Unaweza kukuta ngoma zangu na za country zikafuatana hata ngoma 4 au 5 kwenye session ya trap, zikaunganishwa na nyimbo nyingine za kina DJ Khaled na nini nini. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri kama ni mtu ambaye watu wanaenda mabatani wanajua hili. Hata watu wanaonifuatilia kwenye mitandao wataona na post response sana za club.